Karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu napokaa. Jisikie huru.
Hapa ndo nyumbani? Hapana, nimejichanganya kwa kweli. Da,
Kwa sababu huu ndio ukweli wangu. Unajua kuna maisha ya mtandaoni, lakini kuna maisha ya halisia ambayo ndo haya.
yaani mbwembwe zote mtandaoni, hapa ndo naishi. Kwa nini napenda kufeki maisha?
Unajua Instagram sio kila mmoja anaishi vile ambavyo yupo kwenye maisha halisi. Kila mmoja anaishi vile ambavyo anaona ni sahihi.
Nilikuona mtandaoni mpaka nikaku-DM, sikutegemea kama nitakutana na maisha kama haya. Uko serious kweli? Yani hata huoni haya kunileta mimi kwenye mazingira kama haya? Hmm?
Lakini tulivyokuwa tunachat uliniambia umekubaliana na mimi kwa kila kitu.
Kama ungekuwa mkweli, hata mtandaoni ungeonyesha ukweli. Wewe sio mkweli, yaani wewe sio mkweli. Kwanza nimejisikia vibaya sana na nimejiona ni mtu ambaye umenidharau. Kwanza nidharau hizo. Serious, mimi unaweza ukanileta mazingira kama haya? Serious? Hmm? TAZAS, huniita haya? Basi mtandaoni unajichanua kwenye mijumba mikubwa, kwenye magari ya kifahari, hmm? Kwenye mihoteli, hapo ndo naishi.
Kwa hiyo hauwezi tena kuwa na mimi.
Nisamehe bure, ila sicheki kwa furaha, cheka kwa huzuni tu. Na umenipotezea muda wangu, yaani umenipotezea muda tena chati, najua na chati na mtu ambaye pengine atanibadilishia mfumo mzima wa maisha yangu. Unahisi mimi sijai kukutana na watu wenye maisha kama yako? Yaani mpaka nikavutiwa nawe nikaku-DM. Mimi na shida na mwanaume ambaye atanifanya niishi maisha fulani ambayo, yaani maisha ambayo unayaona mtandaoni ambayo unaishi, anifanye niishi zaidi ya hao maisha.
Samahani sana kama nilikudanganya, lakini mi nakupenda na nilipanga kuishi na wewe kabisa. Ndio maana nikaamua kukuleta kwenye uhalisia wangu wa maisha.
Mimi siwezi kuishi maisha haya, serious, siwezi kuishi maisha kama haya. Hivi kweli nimevaa, nimependeza, natoka hapa. Hmm?
Kwa hiyo imeshindikana kabisa kuwa na mimi.
Nauliza nini? Yaani unauliza kitu gani ambacho sijakujibu mpaka sasa? Hmm? Unanichekesha sana. Yaani najibu, naeleza, unauliza swali lile lile tu. Yaani maelezo yangu yote yanatosha kujua kwamba mimi siwezi. Ulijua ni mwanamke wa aina gani, wa aina ya maisha haya, ama ulihisi ni nini? Kwamba naweza nikafiti hapa? Uliona nitafiti? Unanitukana. Unanitukana. Na umenitukana. Ni kwanza kitendo cha kunileta hapa umenitukana.
Sawa. Samahani kwa kukupotezea muda. Samahani sana. Mabovu, Huyu anaitwa Mabovu. Ni rafiki yangu. Mabovu.
Naam.
Mimi nataka nikimbie sasa. Nataka niwaache. Hata mgeni naye nadhani ataondoka. Uliniambia una changamoto gani?
Labda nilikuwa na shida kama ya 100,000 hivi. Ila kutokana na mazingira yangu jinsi yalivyokuwa magumu, yani mpaka kodi karibia kunishinda, yani kama inawezekana hata 500,000 naomba nisaidie.
Hiyo nadhani itakusaidia.
Shukrani brother.
Haina shida. Sawa, asante kwa muda wako. Naomba mimi niwahi.
Kaka, mbona sielewi?
Na kitu gani ambacho hukielewi sasa?
Hapa ni nyumbani kwa nani?
Hapa mimi ni nyumbani kwangu. Ila ameyafanya haya kwa maana alinipanga na kuniambia kuna mtu wake muhimu sana anakuja kufanya mazungumzo naye hapa. Kama kuna mistake ambayo umeifanya, utakuwa umekosea sana.
Sina bahati. Kaka, unaweza ukanisaidia kuongea naye? Mimi unajua mimi na mimi napenda nimpime mwanaume.
Tatizo dada, umekosea sehemu moja tu. Umeshindwa kulithamini ganda la nje la ndizi kwa sababu hujui kama ndani yake kuna utamu.
Unaweza ukanielekeza nyumbani kwake nikaenda kuongea naye? Samahani, naomba unisaidie. Unajua mimi napenda pia kumpima mwanaume kama anaweza karidhika na mimi mapungufu yangu. Kwa hiyo sijajua yeye alikuwa ananipima, mimi pia nilikuwa nampima. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi hivyo.
Hapana, mimi siwezi.
Nisaidie kakaangu.
Kama ulitaka hilo lingekuwa jambo rahisi hapa pangemalizana naye tu.
Hapana, hapana, hapana. Kawahi kuondoka tu, ningemalizana naye ndio.
Ila umepoteza bahati sana.
Sasa sijajua kwa nini kafanya haya.
Siku zote mtu mwenye mafanikio makubwa, mtu mwenye hela, wagapendage kujionyesha. Na yule sio mtu wa hivyo, hapendi majivuno. Na wagapendage kujionyesha kama yeye ana hela. Alifanya tu mtego kwako. Umeshindwa kwenda naye sawa. Pole.
Nitie kakaangu.
Nitakuongopea si. Msaada huu